Yes bwana, what a good news. Hii ni Bongo Media kwa mashabiki wa Zuchu na Diamond Platnumz. Inaweza nikasema jambo hili ni kubwa, lakini pia vile vile wameweza kulifanya jambo kuweza kuonekana kubwa kwa namna moja ama nyingine baada ya yale yote ambayo yanaendelea, lakini baadhi ya watu wameweza kutoa siri na hii inaweza nikasema ni kubwa kweli kweli. Bwana, Zuchu na Diamond ni story ambayo inaendelea kila siku kwa sababu wawili hawa wamekuwa hawaishiwi na vioja, lakini pia vile vile wawili hawa wamekuwa ni moja ya watu ambao kutwa wao wanaendelea kuzungumziwa kutokana na mambo ambayo wameendelea kuyafanya. Lakini siku ya jana, kwa maana usiku wa kuamkia leo hii, walikuwa pamoja wawili hao. Isitoshe kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa namna moja ama nyingine wawili hao kwa sasa tumekuwa tukipewa taarifa zinazodai kwamba wawili hao wamekuwa wakiishi pamoja, lakini katika mwezi huu tumeona Zuchu akiwa nyumbani kwake, lakini pia vile vile Diamond akiwa yupo kwake pia, na mara chache sana kuweza kuwaona wapo kwa maana anajiposti na vitu kama hivyo katika mwezi huu, lakini inadaiwa kwamba wawili hawa wapo katika setup za mwisho kabisa za swala zima la wao kuweza kufunga ndoa. Bwana, hii imekuwa ni issue kubwa, lakini pia vile vile imekuwa surprise kubwa sana kwa upande wa mashabiki wao, na wengi wamezungumza na kusema kwamba hili jambo inatakiwa liweze kutokea haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine nguli wa muziki wa Bongo Flava amekuwa ni moja ya watu wa kupromise tu, lakini mwisho wa siku utekelezaji umekuwa ni tofauti sana. Sasa kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, watu wengi kwa design fulani wamezungumza na kusema kwamba Diamond anatakiwa aweze kulifanya jambo hili haraka, kwa sababu ukitazama Zuchu ni moja ya warembo ambao kiukweli watu wengi sana wanamkubali, na ukitazama hata familia yake, kwa maana familia ya Diamond Platnumz wameweza kumpokea Zuchu kwa mikono miwili. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, na maneno ya watu siku zote wanakwambia, hususan mashabiki wamekuwa wakiunga mkono sana jitihada hizi ambazo nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye amekuwa akizungumza na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuoa. Mashabiki wake wamekuwa wakimuunga mkono na kumwambia watakuwa naye bega kwa bega. Sasa Simba anatakiwa kuweza kulifanya jambo hili. Juma Lokole juzi alituhusia na kusema kwamba jamani, huenda Simba pia akaamua kufanya mambo ambayo wamekuwa wakifanya mastaa wengi sana, kwa sababu mastaa wengi wamekuwa wakijaribu kuweza kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kufanya masuala ya ndoa, kwa maana mastaa wengi wamekuwa wakijificha kwenye kivuli hicho, na hivyo jambo hili ni kubwa. Na Simba aliwahi kuzungumza na kusema matamanio yake makubwa, mmoja ya sikukuu za Idi ikaweza kumkuta akiwa kwenye ndoa. Sasa isije ikawa ni hii, kwa sababu Simba amekuwa akizungumzia sana hili jambo. Sasa watu wengi wanakwambia endapo mambo yakawa mazuri, basi Simba anaweza akafanya hivyo, ukizingatia Bi Khadija Kopa, kwa maana wazazi wa Zuchu tayari wao walikwisha brace kila kitu kwamba kiweze kutokea tu. Kwa hivyo tunasubiri tu kwamba Simba yeye wishes zake zitakuwa zimekaaje, lakini pia vile vile kwa namna moja atakapotoa taarifa kwamba anaoa, basi watu wote watamsupport. Hii ni Bongo Media. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.